Na wananchi, na ni baada ya gemu ya Azam Sports Federation kati ya Yanga dhidi ya Geita, na Yanga wanafanikiwa kufuzu na kwenda katika hatua ya nusu finali, na niko na mshabiki wa Young Africa nikiwa nimevalia jezi ya Mamelodi Sundowns. Mambo mzima, hongereni, lakini kinyonge sana.
Mamelodi, poa poa, mambo fresh kabisa. Tunashukuru. Kinyonge ni kutokana na game ilivyokuwa. Game plan ya mwalimu ilivyokuwa na Geita walijipanga kucheza, ndio maana game imekuwa ngumu kwetu.
Nini unaona Yanga wame lose leo kwa sababu hamjazoea hivi? Wananchi wanasema hamjazoea hivi.
Kweli timu imecheza, performance ilikuwa chini. Na sielewi labda uchovu wa safari, mechi nyingi mfululizo unaweza ukawa umechangia wachezaji, pia rotation ya kikosi cha mwalimu. Kuna mabadiliko ya wachezaji wengi. Bernard Morrison katoka injury zaidi ya miezi miwili, tunamwanzisha kama Msonda hakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo tumekuja, kikubwa ilikuwa ni point 3, yani tushinde game. Tunashukuru Mungu tumepata, tumeenda stage nyingine ya nusu finali.
Mchezo kama unakupa picha gani ukizingatia kuna mchezo wa ligi, kuna mchezo wa robo finali ya shirikisho?
Katika game yani actual ukiangalia Yanga tunavyotafuta mechi zetu na tunavyozicheza, tunazicheza kimpango wetu. Tunaamini chochote kitachokuja mbele yetu si ni ushindi. Kwa sababu tumejipanga, tunaweza zaidi ya kuweza. Naamini tutashinda. Tuna game Jumanne tunacheza na nani hapo. Tukitoka hapo tuna game na Mtani. So game zote tuna uhakika tunashinda.
Ila mtani jana kampiga mtu 5.
Mtani akimwokota mtu amwachi. Yaani akimwokota mtu kama kajipoteza, anakupiga nyingi.
Basi.
Hapo yani hiyo tunampa hongera.
Sasa kwa nini nyinyi hamuoni kwamba kwa hivi ambavyo unasema mtani akimpata mtu anampiga nyingi, kwa hivi mlivyocheza leo hawezi waokota na nyinyi?
Sasa sisi tunapocheza timu kama Geita tumetoka kuifunga goli 4-1. Haiwezi kuja kwa kujistukia, inakuja kupambana. Iepuke aibu ya kufungwa goli nyingi. Kwa lazima ije ijipange kwenye pitch. Kwa ndio maana unaona wanapambana, wako pungufu lakini bado wanazidi kupambana, wanapata on target, wanapata off target, wanafika golini kwetu, wamepata kona nyingi. Hiyo ni sehemu ya mchezo, wanakuwa wamejipanga. Geita pia ni timu nzuri zaidi. So timu ya kinyonge. Pia huwezi kumuongelea mtani kwenye game zile anavyozicheza ni tofauti labda na sisi tunavyokuwa tumejipanga. Sisi tunakuja na kikosi ambacho kimebadilika sehemu kubwa. Mtani yeye mechi yote kwake ni kama fainali, kwa sababu anatakiwa apate chochote katika vile alivyovipoteza nyuma huko. Ni tofauti na sisi.
Shukrani sana.
Pamoja.
Poa.
Mimi mzima kabisa afya.
Lakini kinyonge
Hapana, huu ni mpira. Kama ni mpira lazima ukubali kwamba kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo leo tumeshinda fresh, hakuna shida.
fresh.
Tuko fresh kabisa.
Lakini mnakutana na mtani Jumanne, mna mechi, baada ya hapo mtani robo finali ya shirikisho. Picha uliyoipata leo inakuridhisha?
Mimi kwa ujumla sikupenda mpira ambao niliuona leo kulingana na kiwango cha Yanga. Si kwamba ni kibaya zaidi, lakini wamecheza chini ya kiwango, kwa maana kwamba kuchoka na uchovu nini, hilo halina dauti, kwa sababu wachezaji ni wale wale ambao wanaitumika. Kikubwa zaidi tuna game mbili tafu, tuna hii mechi ya kimashindano na mtani wetu, hiyo tunajipanga na tuko sawa. Ukiangalia kocha mkuu Nabi sasa hivi bado yuko likizo, mambo bado hayajakaa sawa, lakini tunasema kila kitu kinaenda sawa kwa sababu tumeshashinda.
Umemiss Nabi?
Nabi tumemiss kwa sababu ni kocha ambaye akishaingia kwenye mabadiliko anafanya vitu vizuri. Si kwamba wengine wamekuwa vibaya, lakini ni mtu ambaye anajua jicho la mchezaji kwamba linakuwaje.
Mwisho kabisa, rai yako kwa wachezaji wa Young African?
Rai yangu mimi watambue kwamba hiyo ni timu na vile vile watu wamewekeza, Ghalibu amewekeza, timu iko hivyo na mashabiki wote tunajitoa kwa ajili yao. Kwa hiyo watambue kwamba sisi tuko nyuma yao, hilo tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya Kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.